Msanii. Yeah. Swali langu kwanza kuhusiana na tour.
Ndio.
ALIKIBA, una mpango wa kufanya tour nje ya Afrika?
Yes, B kubwa.
Haya, pia tunajua mapokezi ya Song Song imekuwa ni makubwa sana, lakini hatujaona video. Labda video tutarajie lini video itatoka?
Kuja tarehe 5 kwa ajili ya.
Na pia kwa kuongezea,
Subiri kwanza nikujibu hili. Video ipo. Na plan hiyo ya kufanya video iko, lakini before tulikuwa hatuna hiyo plan. Ni kwa sababu ya hii pandemic disease ambayo iko, corona. Kuna ugumu kidogo wa kuingia na jinsi ya kufanya video na nini, lakini sasa hivi inawezekana. Elka anakuja, unaelewa? Maudi anakuja. Kwa hivyo tarehe 5 nitakuwa naye hapa, tutafanya hicho kitu chetu tulichokuwa tumepanga kufanya, iwe proper video basi, ili uweze kuenjoy, japokuwa tunaona mnahisi kama tumechelewa, lakini video ni tangazo. Video ni tangazo. Pengine unaweza ukaona kwamba nyimbo imesound vizuri zaidi au vibaya katika audio, lakini kwenye video ukapenda zaidi na mandhari na jinsi gani tumedeliver. Kwa hiyo nyimbo inaweza ikawa upya kabisa, imerudi upya.
okay, labda nilikuwa nataka kujua kuna wasanii wengi sana wanahitaji collab na wewe kwa hapa Tanzania, si ndio?
Yes. Collab. Collab.
Yeah. Lakini hizo collab zao na wewe ni sasa hivi muda mwingi sana.
Collab.
Muda mwingi sana yani umekuwa ukishirikisha wasanii wako tu wa Kings Music na nani. Labda watarajie ni muda gani utakuwa free sasa, utaanza kupokea collab kuweza kufanya nao collab.
Okay, sawa. Excuse me, excuse me.
Tusikize, tusikize, tusikize.
Sikizane.
Ali.
Yes, ni kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya album Bi Kubwa, ndio maana umenikuta nimekuwa tight sana, na pindi nitakapokuwa nimesha release album nitapata ka chance fulani kwa kutulia na kuweza kuangalia nje ya album yangu naweza kufanya kitu gani na wasanii wenzangu. Tayari zimeshafanyika kazi, siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu sijaruhusiwa, na unajua wasanii siku hizi wanapenda kusurprise watu na sijui plan zao. Ni muda gani mtu amejipanga kusema kwamba nimefanya nyimbo na ALIKIBA na nyimbo na ALIKIBA. Kuna wasanii ambao na I believe ni wasanii wazuri tayari nimefanya nao kazi, watasikia kazi zao.
Okay, asante. Lakini kumbuka ALIKIBA tuko live kwenye YouTube mbalimbali ikiwemo Millard Ayo, Bongo 5, Global na wengine.
Kwa hivyo watu wananiona sasa hivi hivi ninavyozungumza.
Sasa hivi tunaona na kuna mashabiki zako kutokea Kenya na wenyewe wameuliza maswali huku, naomba nisiwakatili.
Sawa.
Kupitia live ya Millard Ayo kuna maswali matatu. Mmoja amesikia ukisema utafanya tour nje, akauliza vipi Marekani, una mpango wa kwenda hivi karibuni?
Yes.
Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine wameshaanza kwenda huko kufanya tour.
Hivyo. Yes. Uwezekano upo. Uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje. Au bwana, tukiwafikia mje. Maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio? Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae, alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine kama wasanii gani ALIKIBA?
Acha ugomvi.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano? Kwa nini wengine wanafanya mapiano? Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano.
Umeelewa? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu wamekuwa wanaupenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote unaimba ukiwa umelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na haukiingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyu ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Yeah, tutambue hivyo uwepo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja, kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, nahisi anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona ALIKIBA hajamposti Wema birthday yake? Wana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you Bichwa, Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima, na mjalie mwisho mwema.
Inshallah.
Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi